Yanga tulia.
Haya sawa, haya ni ojini leo.
Sema. Umojini. Tulilia wote.
Mambo safi kabisa.
Vipi, unajisikiaje?
Najisikia raha sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Vipi mchezo umeonaje katika siku ya leo?
Mchezo ulienda vizuri bila shida yoyote. Yani timu imecheza, timu imeunga. Nafikiri huu ni mwendelezo, mechi ya sita, mechi ya saba hii tunawashenyenta tu watu.
Ndio, tunaona mmeanza mwaka kwa kufanya vizuri, magoli yenu matatu mmeyapata. Vipi ndio ilikuwa matarajio yenu au matarajio yenu
Matarajio yetu ilikuwa ni makubwa zaidi ya hapa. Sisi tulitegemea 6, 7 kwa sababu timu ishaunga. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa, lakini kwa upande wetu sisi ni finyu kwa upande wetu, lakini ni ushindi mkubwa sana.
Sasa hebu endelea kuwatoa hofu na Yanga.
Yani huu ni mwendelezo. Mimi nishasema kitu chochote ambacho Yanga anashiriki kukigombania lazima akichukue. Yani chochote ambacho anashiriki kukigombania lazima atakichukua. Kwa hiyo sio hii klabu bingwa hii, hata ligi kuu, yani chochote.
Lakini pia watani wenu wa jadi unawaambia nini?
Wa nani?
Watani wenu.
Au Makolo?
Ndio.
Makolo. Makolo bwana, lote liwakute. Mimi matamani yangu tukutane hivi karibuni, tucheze mechi mimi na Makolo. Yani nimemiss mai wangu yani hivyo yani.
Unamwahidi nini katika hiyo mechi ambayo mtakuwa naye?
Nikikutana naye Makolo, nimemkosa ni 9, huo ni ukweli.
Lakini vipi message yako kwa Ankozala kwa ushindi huu wa leo?
Achana naye, mtoto mdogo, achana naye.
Kabisa.
Tuzungumzie vitu vikubwa bwana. Unaanza kuniambia mambo ya Ankozala sasa hivi.
Lakini vipi unamkaribishaje kwa ushindi huu wa leo?
Nani?
Ankozala.
Yaani Ankozala wa nini? Zungumzia vitu vikubwa, zungumzia kina Mzize.
Sawa, mtu wako sawa, Mzize kashinda, lakini tuzungumzie basi hapo.
Inatosha ndugu yangu, inatosha.
Mwaya tuzungumzie basi hapo.
Kwamba achana hayo bwana, mambo hayo.
Ankozala kwa ushindi wa
Sasa unamzungumzia mtu wa nini?
Wewe bwana Ankozala nini wewe kausha?
Eh? Eh? Yani Yanga of course Yanga ni kitu kikubwa sana, imenikosha sana. Nini? Wewe unaulizaje hayo maswali? Yaani timu inacheza yote, haina timu sio mchezaji mmoja kama mchezaji fulani. Kama upande ule, sijui unanielewa vizuri. Hii timu inacheza kichemistry, timu nzima inacheza. Ndio maana utaona golikipa anakufurahisha, beki anakufurahisha, kiungo the same kwa washambuliaji pia. Inatosha.
Alio.
Mita 200. Mwanaume anakamua mshuti.
Bwana, mita 200 hapa na wapi goli mita 200 bwana?
Shuti lile laiti kama angekuwepo marehemu
Marehemu nani?
Mwalimu Kashasha.
Ilipigwa hatari nyuma kabisa, mita 200 kutoka kwenye goli kwako Godi. Mungu ailaze roho yake mahali pema.
Ulikimbia kwa spidi. Mwalimu Kashasha uko wapi? Mzize umenikumbusha mbali mimi.
Godi Mzize leo amewapa raha sana eh?
Wallahi kesho asubuhi wanayanga wenzangu tuamkie dukani kwa Mzize tukanunue nguo.
Tuamkie dukani kwao. Hata kama huna wewe njoo.
Yaani wewe ukikuta vest wewe unavaa XL, umeikuta XXL nunua. Utaenda kupunguza nyumbani.
Sio vesti tu, hadi boxer.
Ukikuta jinzi inavaliwa na JB, alafu wewe mwili wako kama mimi au jinsi kama anavaa Mzaramo, lakini wewe mwili wako kama Fumau, nunua
Vua. JB wapi? JB. Salamu. Unataka kuchukua kofia haikai kama kichwa.
cha Kisugu, wewe nunua.
Nunua. Tavaa hivyo hivyo.
Huyu Mzize ana hatari wewe.
Wewe.
Ujue huyu Mjerumani, huyu Mtanzania au mwa Ivory Coast.
Federamovich.
Huyu kocha hafai. Huyu kocha kwa staili anayoenda nayo atawaua madunduko. Ujue unaona yale mawe yale.
Shapata hofu.
Ujue lile goli nyinyi mmeliona kweli vizuri nyinyi. Mzize kachukua mali huku akatani, akasogeza mali, wakajua anapewa fullback ya huku. Ai ai ai.
Kumbe mtoto akili imewaza kule mbele.
Ai ai ai.
Afu wewe unamjua kilainishi pale alikuwa anafanya Zuzu Pacome.
Huyu ujue huyu Mjerumani katengenezea Messi Tanzania. He, oye anafanya anachotaka.
Messi alikuwa live leo. Katumiwa linki ya hii mechi kamwangalia Zuzu akasema, ehe.
Oye wanangu, hapa tuwasomeni watu.
Tuwazomewa kina nani?
Watu ambao hawaji mpirani kwenye mechi za Yanga wanatususia mechi, tunabaki sisi wenyewe viti vinakopa vinaonekana.
Aibu sana. Timu inafanya hivi.
Yaani hao wana Yanga ambao wako nyumbani wanakosa hii burudani ya gusa achia.
Twende kwao.
Wanangu tuwasomeni. Hao wanakosa burudani hao, wanakosa la hao,
Au wamekosa kuona goli la Mzize live. Hawajamuona Pacome alivyokuwa anafanya.
hao, hao.
Hawajamuona Ramovic aliposhangilia.
Hawajamuona Azizi alivyokuwa anapiga mipasi njiani. Yaani hawaji mpirani, tuwazomee tena. Hawaji mpirani, wanategea. Wanakosa raha ya Yanga. Unaangalia mpira kwenye TV mpaka leo gusachia.
Twende kwao.
Unaangalia kwenye kideo.
Zawadi yoyote ambayo labda mmemwandalia Stefano Aziz Ki, tumemwona leo licha ya kitu ambacho ameonyesha, lakini leo ametupia kambani.
Azizi amerudi kwenye fomu yake, na ndio maana mimi nilimuelewa sana Lidia Ucho pale KMC. Ile siku ambayo ilipatikana penalty, alafu Pacome akataka kupiga, Ucho akamwambia subiri kwanza, huyu Ki Stefano huyu akifunga leo hapa atarudi kwenye momentum nzuri ya kufunga. Na kweli alivyofunga ile penalty, Azizi leo amekuja kuscore kwenye Champions League. Sio kuscore tu, Azizi alikuwa na kiwango kizuri sana. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametengeneza nafasi nyingi kiwanjani za magoli, lakini ameassist vile vile na akafunga na bao. Kama ukitaka kumchambua man of the match kwa dakika alizocheza, pia anastahili kuwa man of the match kama ambavyo performance ya Mzize ilivyokuwa, ya Pacome ilivyokuwa, lakini performance ya Djigui Diarra ilivyokuwa.
Kibwana Shomari.
Kwa moto mtoto.
Yanga mkisema tuichambue hapa tunakesha.
Mpumelelo.
Eh?
Dube imekuwa hatari mno.
Sasa hapo ya Okwasi hayupo, Max Nzengeli hayupo, Chama.
Chama. Chama baba, Chama hayupo.
Oya, ligi mwezi wa ngapi narudi?
Mwezi wa tatu.
Nani kaweka huko?
Nani?
Hadi kero yani, hadi kero yani.
Nani tena huyo mbona?
Uko mbali Godi.
Ndio kwanza tarehe 4.
Kosa sisi jamaa.
Ah, leo ndio
Tupige magoti kuomba bodi ya ligi.
Jamani, bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi, ligi irudi.
Tunaomba ligi irudi, hatuwezi wana Yanga sio tu wana Yanga, Watanzania hawawezi kuisha bila burudani Yanga, hawawezi kuisha bila burudani.
Tunavumiliaje? Burudani. Almas Kasongo, ligi mpaka mwezi wa tatu kweli? Hizi raha sisi jamani, mbona raha hizi mnataka kutunyima? Kosi tunasubiri mpaka mechi ya Champions League. Ah, jamani.
Tutakaaje kwenye
Ah, jamani, jamani, jamani. Jamani, ligi iendelee tu.
Iendelee.
Si wanaweza.
Tutaishi vipi bila Yanga?
Si wamesema wanaweza, timu wanayo. Pelekeni timu nyingine Afconi, kikosi kingine kicheze ligi.
Ya.
Sisi hao.
Wajeuri kweli kweli.
Alafu tukiamua yetu.
Sasa
waulizeni.
Inakuwaje?
Ako ni hao wameingizwa chaka na nani? Sikiliza, madunduka hao walivyo akili zao mbovu. Msipande gari lao. Jamaa hawajapanda.
Wapulizia dawa.
Msipande gari lao.
Msiingie vyumbani.
Msipite pale Jangwani mpasua nazi. Wameambiwa hivyo. Mnasikia? Mkienda uwanjani msiingie vyumbani.
Piteni geti la huku.
Piteni huku. Huyo ni kuelekeza kila siku akula chuma.
Sasa subiri. Hapo wameambiwa wasikae kwa chumba, wamepulizia dawa hawajakaa. Yaani wamekaa chumba ambacho wameamini wao hawana da. Akijapuliziwa da.
Wamekula tatu. Oya wanangu, pointi 1 na 6 ipi nyingi?
Moja.
Moja.
Umeona eh? Moja inaendelea. Bado tuna alama moja.
Vumbi la
Gusachia
Twende kwao, pira la Kijerumani.
Oh,
usiombe ukutane nalo, utagalagala chini, utakandwa mwengi mabao, si hatuna majirani.
Ah!
Kawaambie gusa achia twende. Kuna mchambuzi alisema amuelewi la.